Bwana. Poa vipi?
Kama kaa.
Guda guda.
Kodi hivi maji ulifunga kule?
Maji pale nimefunga mwanangu kwa sababu da asubuhi naye yule demo ile sikafungulia yakaa yanamwagika tu mwanangu.
Mm.
Vipi?
Ah, shwari mzee si alikuja bwana na jana.
Ah, hivi jana mimi ndo sikurudi mapema.
Eh.
Da.
Oh.
Alikuja saa ngapi?
Kaja asubuhi, kaja jioni.
Ah!
Mm.
Hii noma hii. Kwa hiyo hapo plani zako mwanangu, kwa sababu unajua umewahi kweli kudamka.
Ah.
Umewahi kweli kudamka leo. Nikajua labda umeenda zako harakati, kumbe uko hapa hapa mtaani.
Mm. Kwani wewe mpango wako upi?
Anada.
Mimi ibidi nikusikilize kwanza hapa nijue tunafanyaje.
Ah. Ah. Mimi mwanangu ndo hivi hivi ulivyoniacha nimelala pale.
Mm.
Ndo nikana discuss nini cha kufanya ndugu yangu.
Mm.
Lakini naona kila sehemu hapa itikadi zinabuma.
Mm.
Yani hapa naona kila itikadi zangu zinabuma kwa sababu mimi si mtu wa mishemishe harakati.
Naelewa.
Sasa mishe yangu ya kwanza mwanangu ilibidi bosi anitie kweli fungu la maana, rafiki yangu kazi imeenda hivi hivi na maji.
Do.
Imepotea kama mvua imenyesha yani. Kimbunga kile kimepita kwenye kazi.
Mm. Yeah.
Mvua mafuriko imepita kwenye kazi, bosi kaenda na maji.
Do.
Mwanangu da leo iliniuma afu hela ndefu kinoma. Sasa ikabidi tena nimpigie anko simu.
Mm.
Nikamwambia wewe anko mwanangu mimi mpaka dakika hii sielewi, sina hata shimia.
Sielewi.
Alafu nikisema nizembee hapa itakopojao.
Mm.
Kwa hiyo vipi uko kwenye harakati zako? Kwa sababu wewe yupo kwenye nani mradi ya minara minara hii.
Ah, okay.
Sema mimi si kidogo na ile kitu ile nini na nani ufahamu.
Mm. Ah,
Mimi ndo maana nakwambia mwanaharakati mwanangu. Sema akaniambia huko bwana vijana washakuwa wengi, wengi wapo field.
ah, wewe tena. Mm. Do.
Kwa hiyo tutakuwa wengi sana. Da, basi bwana nikaona fresh kwa sababu mimi najua ningeenda kukimbiza kwenye minara kule. Jioni lazima ningerudi na hela. Sasa hapa da nimefikiria namna ya kujikwamua hapa, lakini na mwanangu naona mishe zangu zote zimebuma. Mishe zangu zote zimebuma. Kwa hiyo hapa mwanangu, hapa swala la kupata hela kwa muda huu au leo hii, nitakudanganya.
Mm.
Nitakudanganya. Alafu mzee naye mtata kweli yule jamaa. Hiyo sio kapewa nyumba ulisi yule mzee yule. Yaani mimi mwanangu hapa hela mimi sina mwanangu.
Sasa.
Na hata nikikaa nikifikiria hapa mtu wa kumcheki nani anipe issue ya haraka haraka simuone.
Mm.
Yaani simuone kabisa nani hapa, simuone. Kama Fami, Fami hawezi.
Mm.
Fami si mtu wa misosi misosi yule.
Mm.
Anauza chips. Sasa mimi nikamenye viazi mwanangu. Dharau.
Na inakuwa changamoto.
Ni changamoto.
Sasa mimi mwenyewe hapa kila nikipiga window akili yangu napata kitu kimoja.
Au kama vipi, kama unaweza kupiga kwenu huko simu nini kidogo, si wanajiweza wakukopeshe.
Mm. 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 Tizo ndugu zangu wao wajui, ndugu zangu mimi wana maneno.
Maneno.
Haya, yani maneno maneno, yani kukupa hela mpaka wakuweke kikao kwanza, vikao viwili vitatu eh.
Wakuseme kwanza. Nyinyi si wa haya, kwa lazima mpeane peane.
Umeona? Mm.
Yaani wa haya nyinyi mna sifa hadi kwenye kumkopesha mtu.
Na suna mm. Yaani na mwaya ukiwa huna hela si unajua unakunyanyasika.
Lazima useme.
Eh. Kwa sasa wale mimi nikaona kabisa hatanisaidia.
Mimi mtaani huko mshua kwa sasa hivi hali yake siielewi.
Ah,
Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje? Wewe umewaza nini sasa?
mimi hapa nilichowaza plani hii moja ambayo hiyo tukisema tunaicheza hivi perfect, sisi tunakuwa tena tumemalizana naye mshua.
Tunakuwa tumemalizana naye.
E, tunakuwa tumemalizana naye kwa ajili gani ujue?
Fresh.
Kwa sababu hapa wapangaji tunaishi peace na ule mzee mara ya kwanza si alitukabidhi sisi ndo tu wasimamizi wa wapangaji wenzetu, kwa sababu si ndo wa kwanza tunakaa mwanzo hapa.
Ya. Si toka panajengwa jengwa.
Sasa mimi ule kwake pale yule mzee anaishi mwenyewe ninavyokuambia. E, yule sisi alitengana na mkewe.
Kwake.
Oh, kwake kabisa ushawahi kufika?
Kwake kabisa. Wewe umefika?
Ai, mimi nimefika kule.
Mimi sipajui.
Nimefika, yule anaishi mwenyewe, wanaye wote wanasoma soma, wengine wameajiriwa, wengine wameoa, mke wake alitengana naye, kwa hiyo pale ipo mwenyewe.
Josi umepajua hadi kwa mwenye nyumba?
Mm. Ah.
Wewe kweli noma.
Alafu sasa yule mzee kwa sasa hivi hali yake kidogo sio nzuri.
Ah, sio nzuri. Ya kihela, ya kifedha.
So ya kifedha, afya.
Yaani afya yake.
Afya yake sio.
Wewe umempimaje afya yake?
Mimi sinamuona na watu kabisa wanasema pale, yani ule mzee ana tatizo fulani wanaita sijui nini ile. Ana kisukari kwanza, kuna muda waga anaanguka tu mwenyewe
Na kichumvi chumvi ana.
Kwa hiyo nilikuwa na wazo tuchukue tutafutie target. Tunaenda hata kwenye chakula chake. Tunatia sumu.
Eh?
Tunatia sumu, tunananilii pale, tunamwekea. Yule mzee anakata moto. Akishakata moto tunabakia sisi sasa wapangaji sisi. Kwa kuwa yeye alishaongea kwamba sisi tu wasimamizi, sisi hapa tunaweza kuwa control.
Jose, hebu ngoja kwanza.
Sijui umenielewa?
Afu nani umesikia? Hivi vitu vya magendo usio unalopoka tu.
Kwa nini?
Hii sasa unalopoka vipi wakati unajua kabisa hapa wenyewe watu wanaishi baba?
Ah, sasa watu wako huko bana na shughuli zao.
Sasa nisikize nikwambie. Hiyo plan unatoa hiyo ngumu. Hiyo ngumu mwanangu.
Yaani hata watoto zake wakija hapa hawezi kuleta nenge kwa sababu sisi ndo tunajua tuliongea vipi na mzee.
Sasa haya unamua wewe hati za nyumba unajiandikaje jina? Unajiandikaje jina? Wewe anakutambua nani kwenye familia yake?
Wewe kumbe hujui. Yaani sisi tukiingia tunachukua mikataba tunachoma moto.
Sasa unamuaje mwenye nyumba wakati sina media?
Tunakuja tunaambia au tunachukua mkataba tunaenda tunauprint tunaandika miaka miwili.
Lakini bado familia itatufukuza tu kwa sababu hapa si wanajua nyumba ya kupanga hii. Bado atatufukuza. Haya wakitu lazima atatufukuza.
Watufukuze?
Haya na kwanza mfano sasa mzee hajafa, hatujaenda selo.
We sumu huyo mzee asife.
Sasa kuna mawili, mtu ufe au usife. Mungu si anaweza akaamua sikupendi akakuacha duniani, na kupenda anakuchukua. Nisikize nikwambie.
Kwa ule umri wake Mungu anamchukua yule.
Nisikilize bwana nikwambie, mimi kwenye issue ya kuua mimi sitaki kuwepo. Yaani mara mia ungeniambia labda hata kumteka.
Au sikia. Tumteke. Naitia wauni tunamteka hivi.
Jose, hebu acha fikra za kipumbavu babu. Wewe unataka kumuua mwenye nyumba ili weje? Wewe una hata damu ya chembe chembe ya undugu wewe. Ungekuwa na chembe chembe ya undugu tungesema tumdondoshe. Hata kama polisi akitukamata tunasema ni ndugu yetu katudhulumu mali, sisi tumeamua kumdondosha. Kesi inakuwa kidogo haueni. Sasa wewe hata hakujui haujulikani. Twende tukamuue mtu bila sababu ya msingi mwanangu, hiyo jela. Wewe hapa cha kufanya, wewe hapa tafuta kazi. Tafuta kazi, kama unatafuta kazi ya kuchimba shimo muda huu tupate hiyo hela. Mimi hapa ngoja nipige pige simu hata nyumbani nikope. Ila kwenye kuua sipo. Huko naenda utuo ba. Huko naenda utuo mwanangu. Sasa